Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Na huwa twasema mambo ni kangaja, na yakija basi tuyapokee. Ni walimu wako waelekezi, mimi nafahamika kama Yusuf Bahati.
Nami Mwinyi Masharubu.
Somo letu la leo tunaangazia kuanzia pale chini kabisa ili tuweze kubaini insha ni nini, mahitaji ya insha na ambayo yatakiwa wewe kama mwanafunzi ili uweze kugonga ndipo panapohitajika.
Sehemu hii kuhusiana na insha, ni vyema wewe ukiwa mwanafunzi au mtahiniwa uweze kufahamu kwamba huchukua takribani nusu ya alama zote kwa jumla. Hivi kwamba sehemu ya lugha inapochukua 50 juu ya 100, sehemu hii nayo huwachukua 40 juu ya zile 100. Kwa hivyo ni sehemu ambayo sharti lazima ishughulikiwe kwa undani zaidi. Ndiposa tu hapa tukuelekeze uweze kubainikiwa bayana kuhusu jinsi ya kuandika insha bora zaidi. Na tunapoanza, naomba tukuelekeze kuhusu mambo ambayo mtahini wa insha ama yule mwalimu ambaye atasahihisha insha yako anapoitia insha hiyo mkononi, ni mambo gani ambayo huwa anayatafuta ndani ya insha yako, au ni mambo gani ambayo huwa yanazingatiwa katika utahini. Tazama, mambo manne makuu ndiyo huwa yanazingatiwa katika utuzaji wa alama za insha, na mambo haya ni kama jinsi nitakavyokuorodheshea ubaoni. Kwa hiyo hapa ni mambo yanayozingatiwa katika utuzaji wa alama. Swala la kwanza ambalo huwa lazingatiwa sana ni swala la maudhui, na sehemu hii ya maudhui huwa watuzwa juu ya 20. Kwa hivyo sasa yule mtahini anayesahihisha insha yako ndiye atakayeamua wewe sehemu hii umepata ngapi juu ya 20. Sehemu nyingine ambayo huwa yazingatiwa pia katika utahini ya utuzaji wa alama katika insha ni sehemu ya msamiati. Sehemu hii nayo huwa watuzwa juu ya 12. Kwa hivyo sasa baada ya mtahini kusoma insha yako atakadiria aone juu ya zile 12 unastahiki au wastahili kutuzwa ngapi. Baada ya hapo tuna sehemu nyingine ambayo huwa twaita muundo na mtindo. Muundo na mtindo. Hapa napo huwa watuzwa juu ya 5. Kwa hivyo mtahini akikwisha kusoma insha yako ndipo atakapoamua kati ya zile 5 unastahiki kupata ngapi. Kisha sehemu ya 4 ni sehemu ambayo huwa yaitwa mtiririko na mshikamano. Mtiririko na mshikamano. Hapa napo huwa watuzwa juu ya 3. Ukijumlisha au ukiongeza 20 uongeze 12 uongeze 5 na uongeze hizi 3, kwa jumla ni 40. Sasa twaomba mtazamaji wetu, msikilizaji wangu, mwanafunzi wetu, tuanze kuziangazia sehemu hizi moja baada ya nyingine, tukuelekeze hivi kwamba wewe unapopewa karatasi hiyo uanzapo kuandika insha, wajua hata wewe mwenyewe unaweza ukajitathmini, ukafanya tathmini ya binafsi, ukaweza kufahamu ama umegonga ndipo ama umechezea nje ya uwanja. Na wajua ukichezea nje ya uwanja hata ufunge goli lile halitahesabiwa likiwa bao.
Ndio twasema pale utakuwa umeambulia patupu. Na katika uandishi wa insha huwa twasema si jina andika tu, kuna mambo ya kimsingi ambapo labda mwalimu, dakika ni ngapi za kuandika insha?
Muda wa kuandika insha huwa ni dakika 40 peke yake, hamna nyongeza hata ya sekunde moja.
Na katika zile 40, kumbuka 30 ndizo za kuandika, 5 za maandalizi, nyingine 5 zilizosalia baada ya kuandika lazima upitie ili uweze kuondoa makosa ambayo labda hukukusudia kuyafanya. Labda moja kwa moja tukiangazia vipenge vile kwa pamoja.
Sehemu ya kwanza ambayo tumeona itakupa 20 ni sehemu ya maudhui. Swali ni je, maudhui haya ni mambo gani? Maudhui ni kulenga mada ulioagizwa na yule mtahini au mtunzi wa swali. Hivi kwamba iwapo uliambiwa uandike insha ya barua ukimwandikia rafiki yako, ukimweleza kuhusu jinsi unavyoendelea shuleni, nawe ikawa kwamba ama hukusoma kwa makini au hukuelewa au jambo jingine likatokea, ukawa kwamba badili ya kuandika insha ya barua ukawa umeandika mambo mengine, insha ya masimulizi ama ukaandika hotuba. Sasa hapo hizi 20 utakuwa umekosa kuzipata. Kwa hivyo maudhui ni ulengaji wa mada, ambapo sasa mtahini anaposoma insha yako huwa yajiuliza, je, umelenga mada kwa njia gani? Umeweza kuwafikia matarajio au chini ya matarajio, ama umeweza kuzidisha kiwango cha matarajio? Katika sehemu hii ya maudhui, jambo la kwanza, soma maagizo uliopewa. Ubainishe mtahini anakusudia uandike insha ipi. Manake jinsi twafahamu, zipo insha za aina mbalimbali. Zipo insha za hotuba, zipo insha za maelezo, zipo insha za hadithi, zipo insha za kuandika kumbukumbu, zipo insha nyingi nyingi tu. Kwa hivyo jambo la kwanza, bainisha ni insha ya aina gani ambayo napaswa kuandika kuihusu.
Na vile vile kumbuka, unapoandika insha yenyewe lazima uweze kutujengea mazingira ambayo insha yako itakuwa. Baada ya kubaini mazingira, fahamu unaandikia nani. Wewe mwenyewe unapoandika unaandika kama nani? Na alivyoelekeza katika sehemu hiyo ya maudhui, utapata baadhi ya wanafunzi wakilazimisha visa ambavyo huenda walivisikia viwe katika insha zao. Huenda labda unapewa insha ambayo inahusu masimulizi tu, utapata mwingine analazimisha iwe labda ni insha ya ndoto au jinamizi, na pale atakuelekeza zaidi namna ambavyo kwetu tutachukulia kuwa hukufahamu au hukuelewa maudhui uliopewa. Kwako Mwinyi.
Uonapo nikiuchora mchoro huu baoni, ujue kuwa hivi ndivyo unavyopaswa kujipanga. Yupo mwalimu wangu aliwahi kuniambia kwamba kukosa kupanga ni kupanga kushindwa. Kukosa kupanga ni kupanga kushindwa. Kwa maana kwamba kabla hujaanza kuchukua kalamu yako ukaanza kuandika insha, la muhimu zaidi, panga, panga, panga vidokezo vyako. Swali ni je, utapangaje vidokezo hivi? Ukinitazama hapa, nina uhakika kwamba wewe hujawahi kufika kwangu. Sasa leo nitakufikisha kwangu. Hapa ndipo nyumbani pangu. Nakukaribisha sana. Kwa hivyo nitakapokupa maelekezo ya kufika kwangu, utafute nyumba kama hii. Kwangu kunafanana hivi. Sasa tazama. Jumba hili ambalo waliona, hili ndilo kasri ambapo mimi ninastakimu. Jumba hili unavyoliona, ukienda palipo nyumba yangu inakaa vivi hivi, rangi, kila kitu.
Hivi kwamba kabla nyumba yenyewe haijaanza kujengwa, mwanzo palikuwa na maandalizi, ambapo mtu wa kwanza unapofikiria kwamba utajenga nyumba, huwa mwanzo waona, ningetaka nyumba iwe na vyumba vingapi? Ningetaka nyumba hiyo mlango wa mbele utazame upande wa kulia, ama itazame maslahi jua lichomoze hapo, au itazame. Hayo ni mambo ambayo lazima uyafikirie kwanza. Kisha umwendee mtu ambaye yuaitwa msanifu ujenzi. Msanifu ujenzi. Kazi hii ni ya msanifu ujenzi. Msanifu ujenzi kazi yake yeye hata hajui kujenga, wala hajawahi kuchukua nyundo kama hii akagomelea msumari, la hasha. Kazi ya msanifu ujenzi huwa ni kupanga, kwamba nitamwendea msanifu ujenzi nimwambie ningependa kujenga jumba lenye vyumba 6, halafu ningependa mlango. Nikishamwambia hivyo, halafu nimwambie kima cha pesa ambacho labda ninakusudia au ninakadiria kutumia katika ujenzi. Atakaa kisha ataona taswira ya nyumba hiyo itakavyokuwa itakapokuwa imekamilika. Halafu sasa ataihamisha taswira hiyo kutoka mawazoni pake hadi kwenye karatasi. Achore nyumba hiyo tangu kwenye ushoroba hadi kwenye mandhari ya mbele hadi mandhari ya nyuma. Baadaye afikirie wapi patakapopandwa maua, wapi patakapokuwa na miti, itapakwa rangi gani. Baadaye atengeneze umbo kama hili la nyumba. Sasa akikwisha kufanya hivi, yeye kazi yake imeisha. Sasa ndipo nitachukua hii na mchoro huu ulio kwenye karatasi na umbo hili, sasa niwapelekee wale wahandisi mainjinia, na ninakuhakikishia kazi ikiwa imekwisha kupangwa, ujenzi huwa ni mswaki, huwa rahisi kama kula papai bivu kwa kijiko. Manake ushaelekezwa, hapa ndipo ufanye hivi, hapa ndipo upake rangi hii, sio mambo ya kufikiria. Kwa hivyo mwanafunzi, ninakuhimiza wewe pia uwe msanifu insha, usiwe msanifu ujenzi, uwe msanifu insha, kwa maana kwamba kabla hujaanza kuandika, mwanzo upange, na maswali haya ndiyo yatakayokuelekeza katika mpango wako, kwamba mwanzo jiulize, ninahitajika kuandika kuhusu nini? Mada kuu ninayopaswa kuishughulikia ni ipi? Halafu matendo hayo yalitendeka lini? Wajua, yawezekana kwa mfano umepewa utangulizi dondoo, ukaambiwa ulikuwa usiku wa manane nilipoyasikia mayowe, kwa maana kwamba mtungo wako wapaswa kuanzia muda huo wa usiku wa manane, wala si mchana. Kando na hayo, jiulize, matokeo yako yatafanyikia katika mazingira yapi, wapi? Kwa mfano, unapoambiwa kuwa kwa muda mrefu nilimchukulia rafiki yangu kuwa rafiki wa dhati, kile ambacho sikufahamu ni kuwa, kisha ukapewa dondoo uendeleze. Sasa pale utajiuliza, huyu ambaye alikuwa ni rafiki yangu, urafiki wetu utajengekea wapi? Ama itakuwa shuleni, ama itakuwa kazini, ama itakuwa labda maabadini tuendapo kuabudia, labda kanisani, msikitini, au kwenye sinagogi, au labda urafiki wetu tulisuhubiana tulipokuwa malishoni. Kwa hivyo lazima ujiulize, matukio haya yatatokea wapi? Kando na hayo, lazima ukae ukijiuliza, vipi matendo yalitokea vipi? Tulipendana vipi? Tulikuwa marafiki wa kufa kuzikana, ama tulikuwa marafiki wa watoka nitoka? Kwa hivyo mambo kama hayo, mambo yalikuwa yakitendeka vipi? Kwa hivyo nakuomba pindi unapopewa mada uiandikie insha, mwanzo uwe kama yule msanifu ujenzi, uichore taswira ya mtungo wako kuanzia mwanzo hadi mwisho, mwanzo kwenye fikra zako, mawazo yako. Kisha sasa picha hiyo ndio utakayokuja kuihamishia pale penye kijikaratasi chako. Usisahau kujiuliza maswali haya.
Nini, lini, wapi na vipi.
Na katika maelezo hayo itakuwa muhimu sana wewe mwenyewe kabla ya kuanza kazi hii. Niliona akiwa na nyenzo mojawapo ni nyundo. Katika zile nyenzo zako, katika yale mawazo itakuwa ni vidokezo. Vile vidokezo vitakuwezesha kutoyumbayumba, kwa kuwa insha ni mpangilio. Na katika nyumba yake ama kasri lake la Mwinyi hatukuona wameezeka paa pale kwenye msingi ama kutani. Kwa hivyo ni kazi ambayo ina mpangilio. Na kwa kubaini hayo yote, hakikisha unaangazia kila sehemu ijisimamie.
Jinsi alivyozungumza, naomba kutilia mkazo. Usipopanga rafiki yangu, utakuwa kama mjenzi ambaye kwa mfano anapojenga akifika hapa anasema ama hiki chumba kingeangalia huku, kisha anaanza kugeuka huku. Nini kitakachofanyika? Ni kwamba nyumba hiyo haitakuwa imara, itakuwa ni nyumba ambayo ni dhaifu dhaifu, ambayo imelegea hivi, na kuporomoka kwake si ajabu. Sasa ikiwapo kwamba wewe ni mwanafunzi ambaye ufikapo nusu au katikati ya insha, unaona hapana, kuna kisa kingine ambacho nimekumbuka ambacho ni bora zaidi kuliko hiki ambacho nilikuwa nikiandika. Utaanza kubadilisha insha yako, itakuwa hapana mtiririko, patakuwa sasa hapana muumano wa mtukio wa visa vyako. Panga kwanza, andika vidokezo vyako kwanza, ama waweza ukaviandika kwenye kijikaratasi kando, ama sehemu ya nyuma ya kijikaratasi chako cha insha, andikia hapo vidokezo, halafu uwe mwaminifu kwa vidokezo hivyo tangia mwanzo hadi mwisho.
Yaonekana amegonga ndipo katika kufahamisha namna ya kuangazia maudhui. Kipengee kingine ni msamiati na muundo, ambapo amekuelekeza kuwa msamiati na muundo huwa wabeba jumla ya alama 12. Wanafunzi wengi huwa wanachukulia kuwa msamiati ni methali tu, ambapo utapata tu wanapachika pachika pasipo kubaini methali ile imetumika kwa nia gani au lengo la kutumia methali yenyewe. Ningetaka usikilize haya, kisha katika maelezo yako uweze kubaini iwapo msamiati umetumika au hujatumika. Niliamka gubigubi, nikaanza kutembea fofofo. Nilipofika chumbani, nilipata mama ametayarisha vyakula na kuandika mezani. Nikaanza kula halahala, kisha nikasimama mbio mbio. Baada ya kusimama, nikajihisi sijashiba ndi. Mwanafunzi mpendwa, wasikia hiyo fofofo, wasikia hiyo gubigubi, imetumika visivyo. Sasa huko ni kama kujiandalia baruti ama kujilipua bomu mwenyewe. Kwa hivyo tunapozungumzia msamiati na muundo, hapa tunaangazia tamathali za usemi. Iwapo ni methali, si lazima upachike methali nyingi. Iwapo wazungumzia kuhusu ushirikiano, tunataka ukiangazia kama kidole kimoja hakivunji chawa, mkono mmoja haulei mwana, ama mkono mmoja hauchinji ng'ombe, na methali nyinginezo. Iwapo unazungumzia kisa ambapo mmoja alikosa kutii ama akakosa kufuata ushauri aliopewa, tunatarajia uandike asiyesikia la mkuu huvunjika guu, au asiyeshika nasaha hutunga usaha, na methali nyinginezo. Lakini haimaanishi kila aya unaelekea katika methali, unaipachika tu, itumie pakiwa na maana. Tukija tamathali zile za usemi, hakikisha unatumia methali hata tatu pekee. Nenda tashbihi, tumia tatu pekee. Nenda katika tashhisi, tumia mbili au moja. Majina ya kimajazi katika msamiati huo na muundo, ni vyema sana unapoteua majina usiyateue tu kwa jina nimeteua, wacha majina yalingane na tabia. Na zaidi ya tamathali zile za usemi, hata unaweza ongezea vitendawili, ambapo wengine husema vitendawili ni vigumu, lakini kwetu tunasema tamathali zote za usemi zina uwezo wa kutumika. Mfano, nilikuwa nimechoka tiki. Baada ya kula chajio, nilielekea katika chumba cha malazi.
Nikajibwaga kwenye mama nieleke. Mama nieleke ni kitendawili ikiwa na maana ya kitanda. Nikachukuliwa na ubwabwa wa mwana mtamu. Ubwabwa wa mwana mtamu, usingizi. Ama labda useme katika vyakula tu, mapochopocho kochokocho tuliandaliwa vyakula, ikiwemo kuku wangu atagia mibani. Pale umezungumzia tunda na nasi, lakini katika kuandika ukitumia vitendawili tahadhari zaidi. Iwapo unamudu vitumie, na itakuwa sawa na ambaye ametumia nahau, ambaye ametumia tashbihi, ambaye ametumia tashdidi, ambaye ametumia shada na fani ama na fani nyinginezo za lugha. Katika msamiati huo huo itakuwa makosa makubwa iwapo unaangazia maudhui na utumie msamiati tofauti na maudhui, ambapo utapata mwingine yozungumzia kuhusu kisa cha harusi, kisha akifika pale aanze kutuambia bibi harusi alivalia veli. Mwinyi, bibi harusi naam huvalia veli, lakini mwingine Kiingereza iwapo atatohoa atachukulia veli ni ushungi tu, na Kiswahili sanifu tunasema vazi la biharusi ni veli tu. Iwapo utatumia msamiati ambao hauingiliani na maudhui ambayo uliteua, utapunguziwa na alama zako zitazidi kudidimia. Na katika sehemu hiyo ya msamiati na muundo, kumbuka hata maendelezo ya maneno, kule kuyatenga maneno visivyo, bado itakuwa umekosea msamiati.
Msamiati na matumizi. Msamiati na matumizi, kwamba si msamiati tu, bali pia twataka kuona jinsi unavyotumiwa, kwamba jinsi umeelekezwa na Bwana Yusuf hapa ni kwamba msamiati utumikao sharti uwe na mlahaka ama mwingiliano ufaao na muktadha pale ambapo unatumiwa, na akawa amekuelekeza ya kwamba hebu linganisha mtu ambaye ameenda shambani akachuma labda sukuma wiki, akaja akazichemsha tu, hajaweka chumvi, hajaweka nyanya, hamna kitunguu, akachemsha tu hivyo, halafu baadaye akakupakulia chakula hicho. Utadhani kitakuwa ni chakula cha aina gani?
Kitakuwa chapwa tu.
Kitakuwa chapwa, hakina ladha yoyote. Halafu linganisha na mwingine ambaye sukuma wiki hizo hizo ameziunga kwa viungio, ametia vitunguu, akatia mle ndani nyanya, akaweka finyo la chumvi, hivi kwamba hata mlo wenyewe, na akaongeza viungo vingine vile vya kuongeza harufu ya kuvutia, kwamba chakula chenyewe hata ukikiona tu kikiwa kimeandikwa mezani unarambita, waanza kudondokwa na mate hata kabla hujakionja. Vivyo hivyo ndivyo msamiati na matumizi yalivyo. Ongeza fani za lugha, ukaambiwa tumia methali ifaavyo, tumia tashbihi au tashbiha, tumia istiari au stiara, misemo na nahau isikose, tumia kinaya katika maandishi yako,
Tumia tanakali za sauti.
piga chuku pia.
Tumia kisengele nyuma au mbinu rejeshi.
Mbinu rejeshi, kwa mfano, unapoanza kwa kusema nilipofika tu pale darasani, nikaketi nyuma ya dawati langu, nikafungua lile dawati, na kitabu cha kwanza nilichokipata pale juu, niliposoma kichwa chake kikanifanya niingiwe na kumbukumbu. Nikaanza kukumbuka maisha yangu ya siku za kisogoni. Nikakumbuka kwamba mama ndiye aliyekuwa amekitia kitabu hicho jalada. Nilipoona jinsi alivyokuwa ameliandika jina langu kwa maandishi mazuri, nikamkumbuka mama.
Jinsi mama alivyonipenda, namna mama alivyonitunza kama mboni ya macho. Na leo hii eti mama alikuwa ni mwenda zake, alikuwa ni marehemu. Waona, nimetumia taswira ya kile kitabu na jalada kunirudisha nyuma. Hiyo ndiyo mbinu yaitwa mbinu rejeshi.
Nikikata kalima kabla ya kuendelea, labda naweza zungumzia nitazamapo picha iliyotundikwa ukutani, hunirejesha nyuma na kunipa makovu ya maisha yetu. Tulikuwa tukiishi maisha ya umaskini wa sina sinani. Nikajitazama nilivyokuwa nikiishi maisha ya asali na maziwa, nisiweze kuelewa kuwa hayo yangetukia katika nyakati hizo.
Tazama mfano huu. Nilikuwa nimeketi pale ndani ya ofisi yangu, kisha yule mhazili akaja na kuniletea chupa ya soda. Nilikuwa na kiu, kwa hivyo nilifunua ile chupa ya soda kwa haraka, kisha nikapiga funda la kile kinywaji. Kilipokuwa kikiteremka kwenye koo, nikajiwa na kumbukizi. Nikakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo kwamba ipo siku nilipoenda kumwomba mtu anipe soda, na maneno ambayo alinitupia yaliniunguza moyoni, nami nikaapa kwamba ningesoma kwa bidii niwe nikiweza kujinunulia soda zangu. Na leo hii ndimi huyu mkurugenzi nikiwa ninabembea kwenye kiti changu cha fahari. Mbinu rejeshi.
Niushikapo mkongojo wangu nikitembea, hunikumbusha nilivyokuwa nikishikwa sikio, lakini maneno yote niliyokuwa nikipewa nilikuwa nikiyatemea mate. Mawaidha hayo yote niliyaona yasiyonihusu ndewe wala sikio, lakini mkongojo huu wanikumbusha mengi yapata miongo miwili iliyopita. Mbinu rejeshi. Sasa nikupe kisa chote hadi kufikia kuwa na mkongojo wenyewe kilichosababisha.
Tumia ishara. Ishara ni kitu ambacho huwa chasimamia maana ya undani. Kwa mfano, naposema hivi, asubuhi hiyo niliporauka kutoka kitandani, kisha nikaliondoa pazia kwenye dirisha, nilipigwa na butwaa. Licha ya kwamba nilipotazama kwenye saa ya ukutani ulikuwa ni mwendo wa jua kuchomoza, mwendo wa mapambazuko, jua ni kama lilikuwa limegoma kuchomoza. Kando na hayo, nikawasikia bundi wakilia, ni kama kwamba walikuwa wakiomboleza. Nikapatwa na mshtuko. Sasa waona kule kukawilia kwa jua kuchomoza na sauti za milio ya bundi ni ishara ya kwamba siku hiyo huenda itakuwa yenye mikosi, itakuwa siku yenye nuksi, itakuwa si siku nzuri. Lakini naposema hivi, jua lilichomoza kwa rangi ya zani ya kuvutia na kupendeza. Ndege nao walisikia wakiimba, ni kama kwamba kilikuwa ni kikoa cha waimbaji maarufu. Hiyo ni ishara kwamba siku hiyo itakuwa ni siku yenye sudi au siku yenye bahati. Kwa hiyo, kwa kifupi, kile ambacho twasema katika msamiati na matumizi, jaribu kuipamba insha yako, na hili halitakuja siku moja tu pa eti ujifanye ukijua mambo haya. Ni uzoefu, jizoeshe, tafuta vitabu ambavyo vimeshughulikia sehemu hii ya mapambo ya insha, jaribu kuyasoma na kuyatumilia mara kwa mara katika uandishi wako, na sehemu hii utakuwa umeiva.
Na akituelekeza katika sehemu inayofuata, katika sehemu hiyo ya misemo, usisahau chuku. Katika chuku, japo huwa tunasema ni kuongeza chumvi, itafanya insha yako iwe na mnato, iwe na mvuto wa kipekee.
Unaweza sema chuku kama hii, muziki huo ulikuwa ukidunda dududu kiasi kwamba ungeyeyusha nta masikioni. Walilia vilio vya kite na simanzi, machozi yao ya majonzi yangeweza kuvuja kama ganjo. Ama uzungumzie useme uga huo au kumbi huo ulikuwa umejaa sisisi ya watu kiasi cha kuwatapika wengine. Zungumzia hata kuhusu namna ambavyo alikuwa mgonjwa kiasi kwamba mguu mmoja ulikuwa kitandani, mwingine kaburini. Mwinyi,
Sehemu nyingine ambayo hufai kupoteza alama hizi ni sehemu ya muundo na mpango. Hapa utatuzwa juu ya 5. Muundo wa insha yako. Kwa mfano, iwapo ni insha ya barua, lazima nione muundo wenyewe ni wa barua, tangu kwenye anwani, kwenye kianzio, kwenye utangulizi, kiwiliwili chenyewe, hitimisho, wasalam. Iwapo ni hotuba, kuanzia kwenye kichwa, ajenda za mkutano, waliohudhuria, waliotuma udhuru wa kutohudhuria, kisha nianze kuona. Kwa hivyo muundo wenyewe lazima uonekane. Mbali na hayo, jinsi utakavyokuwa umepanga aya zako zionekane, mwandiko wako uwe safi. Niliwahi kumuuliza mtu mmoja hivi, chakula hata kikiwa kimepikwa na mpishi stadi, kisha kikapakuliwa kwenye sahani chafu, utakila chakula hicho?
la hasha.
Mbona usikile chakula hicho? Huwezi ukala chakula hicho, manake kimeandaliwa kwenye sahani ambayo ni chafu. Sasa hata ukiwa na mawazo mema namna gani, ukiwa na ubunifu kiwango kipi, lakini maandalizi yake ukaandaa katika hati mbovu mbovu, maandiko ambayo hayasomeki someki, vijiherufi vingine ni kama vyahitaji nitumie microscope kuviona. Sasa hapo utakuwa umechezea nje kabisa, umekanyaga chechele. Hakikisha mwandiko wako ni safi, maandishi yavutie, herufi kubwa ziwe kubwa na zichongwe ipasavyo, nafasi baina ya neno moja na neno jingine ionekane, akifisha inavyofaa, pafaapo kuwekwa kikomo, kikomo kionekane, pafaapo kuwekwa kipumuo, kipumuo kionekane, pafaapo kuwekwa alama za hisi, alama za kunukuu. Hakikisha mambo hayo yote ya sawa. Na la muhimu zaidi, kazi yenyewe tu nikiitazama ni sawa na wajihi au sura ya mtu. Umuonapo mtu kwa mara ya kwanza, ama waweza ukampenda ukamchukia kutokana na wajihi wake. Vivyo hivyo, yule mtahini aweza akaitazama insha yako kwa mtazamo wa nje tu, akawa amekuchukia ama amekuvutia. Ungependa akuvutie, ungependa umvutie ama umchukize? Swali la balagha.
Na katika sehemu hiyo ya muundo, mpango na muundo, baadhi ya wanafunzi huwa wanatumia viunganishi visivyo. Na katika sehemu hiyo utapata wengi wakianza kwa viunganishi lakini, ambapo twajua vile viunganishi ambavyo vinafaa kuanza aya ni viunganishi vya kuongezea. Zaidi ya viunganishi vile, ni vyema pia mwanafunzi abaini kuwa unapotaja zile hoja, usitaje hoja kwa kusema ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yale vile vile yatakuwa ni makosa makubwa. Kwa hivyo tukielekea katika kipengee cha mwisho ambacho kilikuwa ni mtiririko na mshikamano. Tunapozungumzia haya, utapata baadhi ya wanafunzi licha ya kujua wanachokiandika, wanabananga, wanafuja, wanaboronga wakati wakiangazia sehemu ambayo haina mtiririko. Yaani utapata kuwa mwanafunzi ameanza utangulizi kuanzia aya ya kwanza, akaenda aya ya pili, aya ya tatu, akifika ukurasa wa kwanza ni maandalizi tu. Kwa kufanya hayo hutakuwa ukiandika insha, utakuwa bado ukijiandaa kuandika insha. Na ndio sababu tunasema iwapo wataka insha yako iwe na mtiririko na mshikamano, Mshikamano huanzia utangulizi kwenye mwili hadi hitimisho, na iwapo wataka mshikamano huo uwe na mnato unaokubalika, utangulizi mfupi zaidi. Na mfupi zaidi yamaanisha utangulizi ukizidi uwe aya moja peke yake. Baada ya aya hiyo moja, anza kulenga swali moja kwa moja, na iwapo utaweza kuanzia aya kwanza, labda ukitumia mbinu hiyo ya mbinu rejeshi au kisengele nyuma, itakuwa bora. Kwa hivyo usipoteze muda mwingi katika maandalizi ukasahau kuwa tunahitaji maudhui. Kwa hivyo sehemu hizo tatu, utangulizi, mwili na hitimisho, huwa bora zaidi. Kwa hivyo ukikosa kupanga mtindo huo, basi mshikamano hautakuwepo. Na ndio sababu iwapo hutaandaa vyema vidokezo, utapata wengine akifika katikati ya uandishi wake anakumbuka kuna jambo fulani hakufanya, analilazimisha ili liwe pale. Na katika kulazimisha, unalazimisha kudunisha au kupunguza alama zako.
Nikiwa papo hapo penye mtiririko na mshikamano, naomba nigusie mambo haya mawili, kwamba ndipo paweze kuwa na mtiririko kutoka katika tukio moja hadi tukio jingine. Ni vyema ufahamu kwamba katika aya huwa zipo sentensi za aina mbili. Ipo sentensi moja ambayo huwa ni sentensi kuu au sentensi iliyobeba kiini au sentensi iliyobeba swala kuu ambalo unataka kuligusia katika aya hiyo. Kisha huwa zipo sentensi nyinginezo ambazo hizi ni sentensi saidizi au sentensi fafanuzi. Hizi huwa zatumiliwa katika kulinganisha au kutolea mifano au kuthibitisha, kutolea takwimu au nambari na masuala kama hayo. Kwa hivyo hakikisha katika aya naweza nikatambua sentensi kuu. Kisha zipo hizi sentensi nyinginezo za kujalizia au za kuthibitishia au za kuongeza mkazo au za kutilia nini uzito ile sentensi ambayo ni sentensi kuu. Na ukifanya hivyo mambo yatakuwa yapo safi, shwari, bila shari wala dosari.
Na katika sehemu hiyo huwa tunazungumzia baada ya vipenge hivyo kuwa iwapo utazingatia vyote, tunatafuta pia ubora wa insha. Na hapa ndipo yatuelekeza katika sehemu ya ubunifu. Katika ubunifu, nyote mnaweza andika kisa ambacho kinaangazia kujibu swali moja, lakini ukapata kuwa kuna utofauti katika kuelezea. Yawezekana mwenzangu hapa yozungumzia kuhusu ajali, mimi niseme tukicheza na mwenzangu nikitumia baiskeli ile yangu nikaanguka kwenye shimo nikaumia, ni ajali. Kisha labda aligongwa na punda, ni ajali. Lakini je, ajali hiyo utaandika kiasi gani? Utaandika kurasa gani? Na katika matukio haya ndio tunaelekeza kuangazia mawazo mapevu, mawazo mazito, mawazo ambayo yakizungumziwa au yakitajwa yanaathiri jamii pana.
Katika video yetu inayofuata baada ya hii, tutaweza kukuchambulia na kukuchimbulia kwa uketo zaidi na kwa undani zaidi kuhusu safari ya kuwa mwandishi mbunifu. Subscribe kwenye chaneli hii ndipo uweze kuipata video hiyo. Kwa hayo twaomba tukutane kwenye video ijayo.
Na usibanduke papo hapo.